Ndugu zangu, kutabaruku kanisa au kuliweka wakfu kanisa, kutabaruku altare au kuweka wakfu altare, maana yake ni kwamba ni kuliondoa lile kanisa katika matumizi ya kawaida na kuliweka katika matumizi ya pekee kabisa, matumizi matakatifu ya Mungu. Kumbe tunaposema kwa mfano leo, siku ya leo tunatabaruku ili kanisa la Mtakatifu Yosefu hapa Longuo na kuweka altare yake wakfu, maana yake tunaifanya kwa matendo yote ambayo tutafanya leo, tunalifanya au tunaliondoa kabisa katika matumizi ya kawaida ya kibinadamu ya kidunia na kulikabidhi kwa Mungu, kulikabidhi kwa Mungu, kulikabidhi kwa Yesu kwamba hii ni nyumba hasa ya Mungu, nyumba ya Mungu kabisa kabisa. Na altare hiyo ni Yesu mwenyewe, kwa sababu altare mababa wa kanisa wameieleza kama ni kuhani, kafara na altare, ambapo alijitoa sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo tunakuja tena hapo tunaona kabisa ule mti wa Pasaka ambao ulitumika kama altare katika kutolea ile sadaka. Kwa hiyo yeye mwenyewe pale akiwa ni kafara. Kumbe ndugu zangu, tunapoiweka nyumba hii wakfu au tunapoitabaruku, tunatangaza kwamba hapa ni mahali pa Mungu kwa namna ya pekee kabisa, ni mahali pa sala, ni mahali pa ibada, paheshimiwe sana sana, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa. Kwenye somo la kwanza tumesikia jina la Bwana litatajwa mahali hapa mara nyingi sana. Kwa hiyo hapa ni mahali pa kufanya mambo yanayomhusu Mungu na mambo ambayo yanamtakasa mwanadamu na kumwinua afanane na Mungu. Kumbe mtaona kanisa hili pamoja na kulinyunyizia maji, bado kuta hizo zote zina kuna kuta 12 na zote mtaona yale mawe na msalaba na mshumaa juu yake. Maana yake ni kwamba tunalikabidhi kwa mitume 12. Ni kama tunasafisha mikono, tunasema hapa sisi tumetoka, ni kwa Mungu na panalindwa na hawa mitume 12 ambao ndio waanzilishi wa kanisa. Kumbe mtaona tutakapofika mahali fulani, mapadri watakwenda kupaka mafuta zile kuta, yaani kuziweka wakfu, kutangaza kwamba sio altare tu, na hili jengo lote limetabarukiwa, limewekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Sisi hatuko tena, tumemkabidhi Mungu na tunakabidhi mitume wake walitunze pia, walio walinzi wa kanisa. Na tutakapoingia altareni, altare hiyo imebarikiwa kwa maji ya baraka, lakini utaona bado tutasimika masalia matakatifu. Itasomwa hati maalum ambayo pale tumepewa nayo hayo masalia kutoka kule Roma na yametolewa rasmi kwa ajili ya jimbo la Moshi. Tafsiri ya Kiswahili tutakayoipata pamoja na ile tafsiri ya Kilatini, vyote vitafungwa na yawe masalia jinsi yalivyokuja. Ile tafsiri imetafsiriwa, tumemwomba Baba Salvatore Machewela, mtaalamu wa Kilatini, akatafsiria hayo yote, lugha ya kanisa ametafsiri. Kwa hiyo itasomwa muone kwamba yani hata hapo sisi hatuna mamlaka ya kuwekaweka vitu tu. Ile hati inasema kwamba imewekwa sahihi na sisi tulio katika kiti cha kitume. Kwa hiyo tumebariki kwa maji, lakini haitoshi.
Tutaipaka mafuta na itawekwa wakfu kama vile tunavyoweka mapadri wakfu, kwamba wanahama katika mambo yao ya dunia, wanakuwa mali ya Mungu. Hiyo altari itawekwa wakfu, itapakwa mafuta na baadaye tutasimika masalia Mtakatifu Karoli Lwanga kutoka Roma, ambayo ndio ametafsiri Baba Majewela. Sasa tunataka kusema nini? Ni hivyo ilivyo kwanza kabisa, altare si ya kwetu tena, ya mambo matakatifu kwa kweli, kwa lugha ya mababa ambayo ni lugha yenye uzito. Hapo inageuka kuwa kuhani, kafara na altare. Ndio maana mapadri tunagusa altare, na kila tunapopita altare tunatoa heshima, maana kwa kweli altare ni alama hai ya Yesu. Ni pale ambapo sio kutolewa tu, lakini tena yeye mwenyewe ni altare, ni kafara na ni sadaka. Ni altare, ni kuhani na ni sadaka. Kwa hiyo tunapoweka yale masalia, maana yake nini? Yale masalia maana yake tunayazika. Kwa kweli tunasema ni kaburi la masalia matakatifu. Tunataka kutangaza kwamba hapo kanisa linatangaza kwamba hapo Yesu, maana altare ni kwa maneno mengine tena kwa lugha fupi ni pale ambapo fumbo lote la msalaba linaadhimishwa. Kielelezo chote kama tunavyofahamu, kielelezo cha sadaka ya msalaba au fumbo la Pasaka, mateso juu ya msalaba, kifo, maziko na ufufuko, yote ni hapo tunakutana nayo. Hapo ndipo tunapopata malisho ya kanisa ambalo liko njiani. Kwa hiyo pale kanisa linasema nini? Kwamba tunaweka yale masalia. Na Yesu anasema nini? Anatoa heshima ya pekee wale ambao kwa kushiriki fumbo hili la wokovu, fumbo hili la wokovu ambalo linaadhimishwa daima katika altare takatifu, kwa kuliadhimisha kikamilifu, kujiunganisha nalo kikamilifu, nao wakageuka wakawa kama yeye, wakawa mawe hai. Kwa hiyo ni heshima inayotolewa na Yesu, heshima inayotolewa na kanisa. Nasema basi wakae wazikwe chini ya altare, kwa sababu walilishwa, waliinuliwa na yale ya altare, yale matakatifu, wakayatolea ushuhuda katika maisha yao. Nakumbuka katika kitabu cha Ufunuo, siku ile ya matakatifu, yule mzee Yohana aliwauliza, alikuwa anauliza, hawa watu walioko huko juu wamevaa mavazi meupe na wamebeba matawi ya mitende, ni wakina nani? Yule mzee alimuuliza Yohana. Yohana akasema, Bwana wangu, mimi nitafahamuje mambo ya huko? Basi wale wazee, mojawapo wale wazee wanaokaa karibu na kile kiti cha enzi, akamwambia, sasa hao unaowaona huko, hao unaona wamevaa mavazi meupe. Mavazi meupe ni ishara ya utakatifu, na wamebeba matawi ya mitende, ishara ya ushindi. Ni wale walioyafua mavazi yao katika damu ya Kristo, katika damu ya Mwana Kondoo. Aha, kumbe hao ni wale ambao wametembea katika lile fumbo la wokovu wetu, mateso, kifo na ufufuko, wakatakaswa. Na ndiyo hiyo inakuja sasa kwenye masalia matakatifu. Yaani Yesu anawapa heshima jinsi ambavyo wameshiriki, walilishwa, wakatakaswa, wakainuliwa na haya yanayoadhimishwa katika meza takatifu, meza ya wokovu, na wakatolea ushuhuda walipokuwa wanatembea huku duniani, walikuwa wanaadhimisha fumbo lile la Pasaka, fumbo la msalaba kwa namna ya pekee. Na sasa anasema wakae karibu na yeye, ndio maana wanakaa chini ya altare. Makaburi yako chini ya altare, makaburi ya mashahidi, makaburi ya watakatifu. Hata kama watakatifu tunavyowataja katika kanisa si mashahidi, lakini bado kanisa linasema kwa ile tu namna yao ya kujifungamanisha na Yesu, hivyo wakamtolea ushuhuda kwa kutembea katika fumbo hili la wokovu ambalo tunalileta tena hapa.
Anamnesis maana yake tunaileta ile sadaka ya Kalvari, yaani inatoa, inamwaga neema zile zile kama zile za Yesu aliyekufa pale Kalvari, kama alivyokuwa alivyopita kwenda kwa Baba na akafuka. Neema zile zile zilizomwagwa kipindi kile tunazipata kwa imani, kwa imani kwa namna ya sakramenti yote tunaipata katika ibada takatifu ya misa. Sasa anawashukuru, anawapa heshima, mukae na mimi hapa, makaburi yenu yawe chini ya hii altari ambapo kunaadhimishwa. Kumbe kwa kweli hapa kuna teolojia nzuri tu, hata ya masalia unaona yako pale. Kama kanisa anasema yangepaswa kuletwa pale jana jioni, wakati wa masiku ya jioni Bijilia, halafu watu wakawa wanatoa heshima pale na pia kuomba neema za pekee, kuomba nguvu ya pekee kutokana na masalia ya huyo mtu. Sasa kwa kadiri ya tafsiri tuliyopewa kutoka kule Roma, hayo ndiyo ya Mtakatifu Karoli Lwanga, shahidi wa kwanza kule Uganda. Na sisi tumefurahi sana kumweka mtakatifu ambaye kupata masalia ambaye ni shahidi wa Afrika. Kumbe ndugu zangu, tuone kwamba mambo tunayoyafanya leo ni matakatifu sana, ni matakatifu sana na yenye maana sana katika historia yetu ya wokovu. Kumbe kwa kweli kuna mazoea, mara nyingine tunazoea huku kanisani, alafu tunafanya tu sio mahali pa heshima. Ni lazima tuheshimu mahali hapa sana, maana pametengwa kwa ajili ya Mungu tu, pametengwa kwa ajili ya sala zile zinazowainua waumini kuingia huko mbinguni. Kwa hiyo ni vibaya sana, na tuseme ni dhambi, na sijui tunazitenda mara ngapi tunapotumia kanisa hili kwa mambo yetu. Wakati mwingine tunaweza kusimama hapa, kusimama huku tukahubiri tu mambo yetu, yaani hatuna hata mwongozo, hata guideline ya namna hii ya mahubiri hatuna kwa kweli. Tunaongea tunavyopenda, alafu kwa sababu ya udhaifu wetu tunakuwa tumeshaongea mambo mengi ambapo hatungepaswa, si mahali pake. Mahali hapa ni patakatifu sana, ni pa heshima sana, ni mahali ambapo watu wanainuliwa kutoka huko na kupandishwa na Mungu. Utaona vile moshi leo unavyopanda. Hapa ni mahali pa kupandisha sala za watu kwenda mbinguni kwa Mungu. Ni mahali ambapo Mungu anawafanya watu kuwa watakatifu kutokana na yale yanayoadhimishwa huko. Wanakuwa mawe hai kwa kushirikiana, kwa kujifungamanisha daima na hilo jiwe hapo, yale yanayoadhimishwa katika hilo jiwe. Nao wanakuwa mawe hai wanapotembea huko duniani, wanakuwa ni alama za kieskatolojia, alama za ulimwengu ujao. Kwa kweli hapa tunapaswa kuongea mambo ya namna hiyo tu ya kuwasaidia watu waweze kushiriki vizuri mafumbo haya matakatifu, waweze kukua zaidi katika uaminifu, katika uchaji, katika ibada, katika utakatifu. Ndio mahali pake hapa. Kumbe ndugu zangu, tuombe sana neema hiyo, iwe ni kwetu sisi makuhani, iwe ni kwa watawa, ni kwa waumini. Hapa sio mahali pa kuongea. Waimbaji sio mahali pa kujadiliana nyimbo za kufanya nini, za kuimba, kwa sababu altari hiyo umesema, yaani ni kuhani, alafu wakati huo ni kafara na ni meza. Lakini zaidi sana makanisa yetu kama tunavyofanya leo, unaona kuna Ekaristi Takatifu. Kama kanisa anaposema tunapofungua kanisa jipya na tunapokuja kama leo, tufanye maandamano ya Ekaristi Takatifu kupeleka kule. Yaani huku unaona ni mambo ya ajabu ya utakatifu yanafanyikia. Sasa inageukaje tunaongea mambo yetu huku ndani, tunafagia nyimbo huku ndani, tunaongea mambo ya baada tutakapotoka hapa tunaenda kwenye disco fulani, iko mahali fulani. Yaani sio mahali pake kabisa. Na tunapofanya hivyo ni dhambi. Je, tunaungama hizo? Tunaungama. Sisi makuhani tunapotumia altari hii na tunapotumia hii kanisa kuongea tu mambo ambayo kwa kweli hatungepaswa kuyaongea hapa, hata kuoje si mahali pake, kwa sababu ya hali yetu. Je, tunaungama kama madhambi yetu ya kwanza? Hayo madhambi makubwa sana, yaani ni kama tunakufuru nyumba ya Mungu ili wani wewe Bwana. Kumbe tuombe neema ya Mungu, hasa sisi wa Afrika. Mungu alitujalia bado neema hii ya kuenzi na kuyaheshimu sana mambo matakatifu ya wokovu wetu. Tusitoka hapo kirahisi. Tukiingia kanisani ni kimya, ni sala, na tufahamu kwamba sasa ni mambo gani yanayoendelea.
Lakini pia kule Roma nimeuliza, kwa sababu mapadri waliniambia hapa kanisa linalowekwa wakfu, linalotabarukiwa ni kanisa kuu tu. Sasa nikapata hiyo ni elimu mpya. Kule Roma nimeenda kuzipata ya kanisa lolote askofu akishaamua nijenge na akatangaza ni kanisa ni parokia liwekwe wakfu na altari yake iwekwe wakfu, kwa sababu ni mahali pa watu kwenda kugeuzwa kuwa mawe hai, kwenda kuinuliwa kutoka maisha yao kwenda maisha ya juu. Kwa hiyo nilifahamike kabisa kwa hizo alama za alama ya madhehebu ya kikanisa ambayo yanaadhimishwa huko. Kumbe ni vizuri hii mapadri pia napokaa maparokiani, maparokia ambayo hayajatabarukiwa ni vizuri yatabarikiwe, tupate mahali pa kusimama pia, tujue kwamba ni wapi tumesimama, ni wapi tunaadhimishia haya mambo. Sio kuadhimisha tu matakatifu, lakini hayana huu msingi, lazima muondoko uanzie hapo. Tumwombe Bwana Yesu atusaidie, tumwombe Mtakatifu, tumwombe Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu na Mtakatifu Petro Mwanga watuombee ili tuweze kujifunza sana, kujifunza na kufufua tena heshima kwa nyumba ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.